Fiesta 2022 weka maneno.
Weka maneno.
Ndio hivyo tunavyosema, na leo ndo tunaanza rasmi siku yetu ya kilele leo. Na mama, nichukue nafasi hii kukukaribisha uongozi mkubwa wote wa mkoa wa Rukwa, niwakaribisha leo. Tunakwenda kuandika historia katika kiwanja hiki cha Nelson Mandela, ambapo kwa ridhaa yetu sisi wakazi wa Rukwa tumefanya usafi mkoa mzima na tumekuja kumalizia hapa, maanake tayari kiwanja kiko tayari kuwapokea.
Sisi tuko tayari, wananchi wa mkoa wa Rukwa wameniahidi watakuwa hapa mapema kwelikweli, muwahi tu kufungua mageti.
Sawa sawa.
Lakini wananchi wa mikoa niwaambie wako hapa tangu jana. Wako hapa kutoka Katavi, kutoka Songwe, kutoka Mbeya mpaka Iringa, mwezi kuamini watu wako hapa.
Wameingia.
Ala, wewe unafikiri jambo dogo hili? Hili jambo la kanda.
Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya kusikia vitongoji na mikoa ya jirani kuwa tayari imeshaingia hapa kwenye tamasha hili la Fiesta 2022, kwako linaacha alama gani Mheshimiwa Seba Maganga?
Mimi nilitamka awali wakati tunazungumza kupitia Power Breakfast ya Clouds FM.
Power breakfast.
Unaona sasa wengine wanapiga simu hapo kuulizia ticket.
Kabisa.
Wengine wanapiga simu kuulizia ticket. Tulieni kwanza kidogo, niko live, tulieni kwanza. Ticket zipo zitapatikana, msiwe na wasiwasi.
Kabisa.
Kama nilivyotamka kwamba nilisema kabisa kwamba hili ni tukio la kihistoria na historia itaandikwa. Mwijaku, kama unavyofahamu kwamba mwezi uliopita moja kati ya vitu ambavyo tulifanya tusema kwamba Watanzania wenyewe wachague mikoa Fiesta anayotaka na achague uzinduzi ambapo unafanyika. Wewe unajua kupitia Clouds TV, kupitia Clouds FM, kupitia Clouds Digital, karibu kura zote za mkoa ambao ulitakiwa kuanza ziliangukia mkoa wa Rukwa, Sumbawanga.
Mkoa wa Rukwa. Kabisa.
Kwa hiyo ni jambo kubwa sana, na kwa heshima hiyo hiyo basi sisi tukafanyia kazi. Imekuwa ni wiki kwa kweli, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, wiki nzuri sana. Imekuwa ina matukio mengi, vijana wameunganishwa na fursa mbalimbali, kuanzia uvumbuzi, kuanzia uwekezaji, kuanzia wasanii. Tunampongeza sana msanii wa kike ambaye ameshinda. Atabeba ile bendera ya Rukwa ya mkoa Nyanda za Juu Kusini kwa ajili ya uwakilishi Dar es Salaam.
Bendera.
Anaitwa Tatiana jana. Kwa hiyo unaona namna gani ambavyo kunakuwa kuna kufunguliwa dunia kwa watu mbalimbali ambao wako katika sekta mbalimbali. Matamanio yetu ni kwamba yale ambayo tumeyapika na tumeandaa kwa mwezi mzima, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa maana ya burudani sasa ambapo ndo kilele, matamanio yetu ni myaone vizuri, kwa sababu kuna kuweka wasanii kwenye jukwaa na kutoa burudani, alafu kuna kuweka wasanii kwenye jukwaa na kufanya maandalizi ya burudani na kutengeneza thamani ya burudani. Sisi tunaenda kutengeneza thamani ya burudani, ndio shughuli yetu.
Kabisa.
Kwa tutaweka maneno kwa hali ya juu, na kama ulivyosema kwamba inanipa picha gani, mimi natamka kiunaga ubaga.
Kabisa.
Jamani, mikoa mingine mtanionea, naomba radhi kabisa, naomba radhi mikoa mingine, lakini Swax itaandika historia leo, ndio nishatamka kama mwenyekiti.
Wakusamehe. Kabisa.
Asanteni, samanini mikoa mingine.
Kwa hiyo mikoa mingine kazi mnayo, wanasema kama mpini mmeushika nyinyi, kama mnaweza kuvunja historia ya Swax tunawaachia nyinyi, lolote linawezekana. Nisiwafunge kwenye hilo, japo mwenyekiti kaona kabisa mapokezi na maandalizi ya Swax, mimi mwenyewe nashindwa kuhemewa. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, umeacha historia katika familia ya CMG.
Naam.
Umeacha historia kubwa kwa mkoa wa Rukwa. Inawezekana watu tumekuja kwenye shughuli zetu, kwenye burudani nyingi tumekuja, lakini msimu huu wa 2022 umetuacha mhuri mkubwa kwenye moyo wetu, kamwe hatutokuja kusahau.
Naam.
Toka tumekanyaga mkoa wa Rukwa, mkoa mwanzo siku ya kwanza mpaka leo tunaenda kwenye kilele, historia itabaki kwenye kumbukumbu ya nchi toka tumepata uhuru. Fiesta 2022.
Weka maneno.
Niwashukuru sana.
Asante.